Ametengeneza mazingira, umeelewa? Kwa mpaka sasa hivi anakuwa na pointi 6, si ndio? Yes, pointi 6, bado atakuwa na michezo mingi mingine mitatu. Yes, ana nafasi. Nafasi anayo kutokana na kundi ambalo yupo, namuona akiingia huko. Sijui kule mbele itakuwaje. Lakini kuna kitu cha kujifunza kuweza kuwatumia viungo wazawa. Kuna kazi kubwa sana wanafanya. Unamuona Awesi, umemuona Kagoma wanafanya kazi kubwa sana kiasi kwamba wameifanya mpaka ngome imekuwa safi na imara. Yes, na waona
Ile ya kusema kwamba Simba inakata moto kipindi cha pili haisikiki tena ile.
yaani kweli Simba wanakata moto kipindi cha pili. Unajua sisi tunapokuwa tunapaza sauti, sauti zinafika. Kwa hiyo naona benchi la ufundi limelifanyia kazi. Walikuwa wanakata moto, lakini umeona ni kiasi gani ule moto umekwisha sasa. Wamechaji simu, simu iko furu, wameweza kupeleka moto. Yes, tuwapongeze katika hilo.
Kwa sio
Huwa alikuwa hana wakati mzuri sana. Alikuwa hana wakati mzuri sana, lakini mpira sio kwamba siku zote utakukubali. Unaweza ukamwona Che Malone Fondoh ni beki ambaye muda wote anapata nafasi, lakini leo kuna makosa madogo ameyafanya na kocha ameona kuna haja ya kumpumzisha. Nimpongeze sana bwana Awaji na Hamza, ni bonge moja la beki. Moja kati ya mabeki ambao Watanzania tunapaswa kujivunia ni Hamza.
lakini mashabiki walikuwa wanaonyesha kama anachelewa, yani anacheza slow kama ana matokeo vile.
Mashabiki wao wanachokitaka ni goli. Saa hizi ukimuuliza shabiki wa Simba nani aliyekukwaza, atakwambia hakuna, kwa sababu amepata goli. Kwa hiyo mashabiki nao wanatakiwa waelewe mpira una njia zake. Kuna wakati Kagoma alitakiwa push mashambulizi, lakini njia pembeni zimeziba, hawezi kupush, anaangalia ni nani ampe ili kuanzisha safari nyingine. Kwa hiyo ukilalamika kwa Kagoma kurudisha nyuma bila kujua kwamba pale mbele anampelekea nani, nafasi zimeziba, utakuwa wewe asiyomuelewa. Wewe unachokitaka wewe ni magoli, na goli limepatikana, saa hizi ni furaha tu. Tushukuru, milioni kadhaa za mama zimekwenda kibindoni. Ya mimi kwangu mimi nimeziafiki. Ya sababu ya beki Che Malone Fondoh alikuwa ameshakatika. Alikuwa anaonekana ni mtu ambaye anafanya makosa. Sababu ya Kagoma ni moja kati ya wachezaji ambao kama hana injury kwangu mimi namuona ni first 11, hakuna mtu wa kumuondoa pale. Umeelewa? Kwangu mimi ile sababu ililipa. Na sababu ya aliyekuja kuchukua nafasi Noma, alichukua nafasi ya Shabalala. Nayo ni sababu moja mzuri sana. Yes, yule ni mchezaji mzuri sana na anakuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo ninafurahi kuona Kapteni Shabalala ni mchezaji mzoefu, lakini amemwachia nafasi mtu kafanya vizuri sana. Kwa hiyo tuwapongeze, wamecheza vizuri sana.
Kwa hivyo namaliza sasa hivi.
Yes. Asante sana.
Shukrani baba.
Bana, asante.
Yetu.
Pamoja sana. Kwa sababu kwanza ni kinda anaweza kujirekebisha mbele ya safari.
Iko hivyo, sioni matumaini ya Joshua Mutale kuendelea kubaki Simba kwa muda mrefu, kwa sababu sio timu ambazo zinaweza zikawa zinamvumilia aina ya mchezaji kama Joshua Mutale, kwa sababu wanahitaji kwenda kwenye hatua kadhaa. Sasa namna ya kufika kwenye hizo hatua unahitaji mchango wa wachezaji ambao umewaleta kwenye timu, na wachezaji ambao unawataja ni wachezaji ambao wametoka nje ya nchi, kwa maana Joshua Mutale ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea nje ya nchi. Kwa hiyo kuna ile nafasi ya wachezaji wa kigeni, na tunaamini kwamba unaposajiliwa kama mchezaji mpya kutoka nje ya Tanzania, manake basi unapaswa kuwa bora kwenye ile level ambayo wao wanahitaji, kwa sababu ni mchezaji pia ambaye unatumia gharama kubwa sana katika kusajiliwa, lakini namna ya kuendeshwa kuna hela nyingi sana ambayo inatumika huko. Iko hivyo kwamba Joshua Mutale hela anayochukua ni tofauti na Chasambi, lakini ni rahisi hivi sasa ukaekewa Joshua Mutale ukaondoka na Chasambi kutokana na aina yake ya kiuchezaji. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama Mpanzu atakuja na akaingia kwenye fomu moja kwa moja, kwa sababu faida alionayo amekaa na Simba muda mrefu, sioni nafasi ya Joshua Mutale kuendelea kubaki, na shida ni kwamba ili usajili lazima utoe baadhi ya wachezaji, sio kama Simba watahitaji kuongeza wachezaji, unaona hiyo nafasi ya Joshua Mutale kuondoka, lakini pia Ayub Rafiki wanatajwa kwenye hao wachezaji. Kwa kwangu mimi nafikiri katika mechi ya leo nitalia na wachezaji wengi mbali na Joshua Mutale.
Yusufu, ukiangalia Simba inatengeneza nafasi nyingi sana, lakini kwenye kuzitumia inakuwa tofauti. Kama game ya leo angeondoka na hata magoli 5 plus, lakini bahati yao dakika za jioni wanaondoka na ushindi wa goli 2. Hizi shida ziko kwa kina Mukwala, kina Mutale, wote wana tabu katika miguu yao.
Nafikiri kwangu mimi Joshua Mutale, kwa maana Ateba ama Fadlu Davids ni moja kati ya makocha ambao ni wazuri wameonyesha, lakini zaidi wanahitaji kupata sapoti kutoka kwa uongozi, na sapoti wanaipataje? Ni kuleta Ambao wanapaswa kucheza kwenye timu kama Simba, kwa sababu Simba tunaamini kwa msimu huu kama asipoenda fainali atakuwa amefeli kutokana pia na aina ya wapinzani ambao wanakutana nao.
Pia aina ya kikosi ambacho uko nacho.
Yes. Kwa aina pia hata ya kikosi alichonacho na aina ya wapinzani ambao wanakutana nao, tunaamini kwamba shirikisho wapinzani wa msimu huu sio wagumu sana. Zaidi hapo utamtaja Zamalek pamoja na ASEC Mimosas kama yupo, lakini kwa wapinzani ambao tunawaona ni wapinzani ambao Simba anapaswa kushinda goli karibia 5 na kuendelea. Kwa mchezo kama wa leo unategemea kama Simba anaweza kupata shida ya kupata matokeo hadi dakika za jioni kabisa.
Striker zake zina shida.
Yes, kwa maana ulitarajia apate walau magoli 3 na kuendelea, kutokana kwamba yuko uwanja wa nyumbani, lakini pia matarajio na kile ambacho amewahi kukifanya kwenye hii michuano ya kimataifa kiko wazi. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri dirisha tayari imefunguliwa, kuna wachezaji wataingia na ili waingie, kuna wachezaji itabidi watoke, na kwa kuwatazama tu hata hahitaji ushauri wa daktari, ni rahisi kuulizwa hivi sasa mchezaji wa kuachwa Simba, utamtaja Joshua Mutale, utamtaja Ayoub Lakred kwa sababu tayari Musa Kamara ameonyesha imani ya kuwa naweza kufanya majukumu ambayo goalkeeper anapaswa kuyafanya, lakini mbali na hapo Aishi Manula yupo ambaye anaweza kuchukua hiyo nafasi.
Majeruhi.